Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mama mzazi wa Diamond Platnumz, Mama Dangote, ameibua mapya katika mitandao. Hii ni baada ya kuchoshwa na mashabiki ambao wamekuwa wakimtupia sana lawama mtoto wake kwamba amemsahau baba yake Mzee Abduli katika kumhudumia. Sasa Mama Dangote amehoji kwamba kwa nini kila siku watu wamekuwa wakimpelekea lawama mtoto wake wakati ni mzee ambaye ana watoto zaidi ya Diamond Platnumz ambaye tumekuwa tukimfahamu. Lakini pia akasema mnataka apewe nini ili mjue kama anapewa, mpaka mbebe mgongoni ndo mtaamini kwamba huwa anampa hicho ambacho mnahitaji ampe. Kwa hiyo maneno yamekuwa mengi sana katika mitandao, nikaona si mbaya tulijadili hili kwa pamoja. Mama Dangote ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz, na kama ambavyo unajua huu ni mwisho wa mwaka, watu wengi wamekuwa wakitoa maneno ya faraja sana katika posti zao, aidha kifamilia, kwa marafiki zao, kwa watu wao wa karibu. Sasa Mama Dangote yaliposti picha akiwa na mtoto wake na kuandika kwamba mwaka unaisha, jiulize umefanya nini kuwapatia faraja, furaha watoto au familia yako unayoipenda, na ikae kwenye maisha mazuri yenye amani daima. Sasa kuna shabiki mmoja ambaye alienda kucomment katika posti ile Mama Dangote na kumwambia kwamba mbona nyie mmeshindwa kumpatia faraja baba yake Diamond? Mzee anahangaika mtaani huku tunamuungisha kila siku, nyie mpo bize na anasa na laana za dunia, wajalana nyie. Mwanafamilia mwenzenu mmemtelekeza, ndo mtaweza jali familia za wengine. Ebo, akawa amemwambia vile. Mama Dangote alimjibu yule shabiki kwamba mnataka apewe nini kama kupewa anapewa sana tu, na isitoshe ana mtoto mkubwa zaidi ya mwanangu mnayemsakama kila kukicha, au mnataka ambebe kichwani atembee naye? Hilo lilikuwa ni swali ambalo pia Mama Dangote amehoji kwamba au mnataka ambebe kichwani kila anapoenda akawe anatembea naye, ndo mtajua kwamba Diamond anamjali baba yake. Shabiki alicomment kutokana na ile posti ya Mama Dangote ilivyohoji, kwa sababu posti ilikuwa ikimaanisha kwamba mwaka unaisha, ukiwa kama mwanadamu yoyote yule katika maisha yako una jukumu pia la kuijali na kuipa faraja familia yako. Ndio maana akaandika kwamba mwaka unaisha, jiulize umefanya nini kuwapatia faraja familia yako. Kwa huyu shabiki, kutokana na yale maisha ya Mzee Abduli ambaye amekuwa akionekana, akamwambiaje, mbona nyie mmeshindwa kumpa faraja mwanafamilia mwenzenu? Unakuja kutuhoji sisi tujiulize kwamba familia zetu tunazifanyia nini? Nyie ndugu yenu tu, tena sio ndugu baki, baba wa mtoto wako hamjampa faraja, anashindwa, anatangatanga huku tunamuungisha, sijui anamuungisha nini. I think atakuwa mzee anafanya biashara, wanaenda kununua bidhaa zake, ndio maana ametumia neno tunamuungisha. Alafu mwisho wa siku unakuja kuhoji kwamba eti sisi tukazijali familia zetu. Kwa Mama Dangote ile kitu imemkera kiukweli. Hajawahi kuwa akizungumzia haya mambo mara kwa mara, lakini inaonekana komenti hii imemchoma. Unajua kuna kile kitu mtu anakwambia kama kinakuwa kinaingia hivi moyoni, kwa hiyo inabidi na wewe utoe yale ya moyoni. Kwa Mama Dangote akamjibu kwamba mnataka apewe nini? Kwa sababu kama kupewa anapewa sana tu, alafu mbona huyo mzee ana mtoto mwingine mkubwa tu tofauti na mtoto wangu ambaye mmekuwa mkimsakama kila siku. Mambo ni mazito kweli kweli. Kama ambavyo unafahamu, Diamond Platnumz baba yake si mtu ambaye anaishi naye nyumbani pale, ni mzee ambaye anaishi maisha yake mengine, lakini Chibu anaishi maisha yake mengine, anaishi nyumbani kwake mwenyewe, lakini pia amekuwa akilea familia yake, mama yake pamoja na mume wa mama yake ambaye tunamfahamu kwa jina la Uncle Shamte. Sasa mzee Abduli na Diamond Platnumz historia yao inafahamika, hatuwezi tena kuanza kuirudia moja mpaka kufikia hapo walipofika. Wale historia ambayo huwa inaumiza sana kwa juu juu tu kwa yambe labda ufahamu, ni baba ambaye kwa mujibu wa Diamond Platnumz, namna ambavyo amekuwa akisema, alimtelekeza, hakuwahi kupata malezi ya baba katika maisha yake. Amekuwa akilelewa na mama yake toka akiwa mdogo mpaka hapo ambapo Mwenyezi Mungu alimbariki kupata kitu kupitia kipaji chake cha muziki. Kwa hiyo mzee amekuwa ni mtu fulani ambaye ana maisha yake duni sana, tofauti na maisha ambayo anaishi Chibu. Tunaona Anatembelea magari, anamtunza mama yake na mwanamke wake ma V8, lakini mzee tunaona anagombania daladala. Juzi kati kuna picha ambayo ilitrend sana katika mitandao ikimuonyesha yule mzee akigombania daladala, alafu mwisho siku watu wakasema kwamba da, maisha haya, mzee anagombania daladala, Uncle Shamte anaendesha zinga la gari huku anakula maisha, kitu ambacho baadhi ya watu kiliwakera katika mitandao. Sasa Mama Dangote ambacho amejibu kwamba hata kama angekuwa na maisha gani, si kwamba kijana wake hampi. Diamond Platnumz amekuwa akimpa baba yake kile ambacho anastahili kumpa, lakini mnataka ampe nini? Na mbali na kumpa, mbona kila siku mnamuandama Diamond? Kwani huyu mzee ana mtoto mmoja? Tunafahamu kwamba Queen Darleen na Diamond wanashare baba. Kwa nini hizi lawama pia zisipelekwe kwa Darleen? Mama Dangote hajammention Darleen, na tunajua mtoto wake si Darleen tu, kuna watoto wengine, kuna Diamond, kuna Darleen, kuna wengine mzee amekuwa akiwataja, lakini mama amemention kwamba mbona ana mtoto mkubwa tofauti na mtoto wangu? Kwa nini kila siku tu mtoto wangu? Na watu wengi wamekuwa wakiangalia pale ambapo panasemekana, kwa sababu unajua watu waga mara nyingi hawamsemi sana Darleen kwamba mbona hamjali baba yake, lakini wamekuwa wakimsema Chibu kwa sababu wanaona Chibu ana kitu. Chibu ana pesa. Chibu ni mtu ambaye tunaona anajitolea misaada kusaidia watu baki, lakini pia anafanya masherehe manini, mapesa mengi yanaonekana, amekuwa akipiga picha na mahela kama yote, akienda benki kutoa sijui nini. Kwa hiyo watu wamekuwaga wakimsema sana yeye kwa sababu wanamuona ana kipato. Sasa Darleen watamsema kwa lipi? Kwanza amefukuzwa kodi katika nyumba anayoishi. Jamani, eti kweli tuzungumze tu jamani, katika hali ya kawaida kwamba watu waanze kuhoji, oh, Darleen hamsaidii baba yake. Lakini kwa upande mwingine Darleen ni mtu fulani ambaye tumemuona akiwa karibu sana na baba yake, tofauti na Chibu. Nakumbuka mwaka jana Diamond Platnumz na baba yake ndio rasmi walipatana kwa kutokuwa na maelewano mazuri. Kama ambavyo umefahamu, alikuwaga tu mzee tunamuona huko kwenye ma interview, anafanya interview, anazungumza mtoto wangu yule sijui nini, wakaga kama hawapatani. Lakini mwaka jana baada ya Diamond Platnumz kufungua media yake, mzee alikuja pale katika interview Diamond Platnumz, wakapatanishwa na kina Babu Tale, wakakumbatiana pale, na kwa mujibu wa Queen Darleen mwenyewe anasema mzee alipewa pesa ya kutosha tu kama milioni 5 hivi, na Queen akaga anamtania kwamba da, yani dingi baada ya kuvuta pesa zake hata simu yangu hataki kupokea, akaga anamtania vile. Kwa mzee alipewa pesa yake milioni 5 kwa ajili ya kufanya mambo yake. Huko nyuma tulikuwa tukisikia mzee akisumbuliwa na maradhi ya miguu, anaumwa, akifanya interview anasema kwamba wamenitelekeza, naumwa miguu, naombeni mnisaidie nikatibiwe. Umeone, kwa alivyopatana na kijana wake ikawa ni faraja kubwa sana hata kwa mashabiki kuona kwamba Chibu amepatana na baba yake. Na kwa mujibu wa watu wa ndani ambavyo huwa wanasema, na Queen Darleen mwenyewe alithibitisha kwamba mzee alizuiwa kuwa akifanya interview na yale mambo ya muziki ambao alikuwa akijihusisha nayo, kuimbaimba sijui madudula yuyu, kuonekana akiwa na kina Ambaruti, kuwa anafanya vitu vile vya kudhali. Yani kwa sababu mzee alikuwa akifanya vitu fulani ambavyo kweli babake Diamond anafanya vile da, yani yuko busy na wanawake anawashika sehemu fulani hivi zile, unaona Kwa vile vitu ikawa inaonekana kama vile vinakuwa vinamdhalilisha kijana wake. Kwa hiyo mzee alizuiwa kufanya yale mambo, lakini akawa anaendelea, interviews kazi zinafanyika, na mwisho wa siku akaanza tena kusema kama ametelekezwa. Lakini ilisemekana kwa mujibu wa Darleen kwamba mzee alipewa kitu, alipewa pesa. Sasa kwa nini leo hii watu wamekuwa wakihoji kwamba unakuja kuuliza familia zetu kama tunazipa faraja vipi kuhusiana na mtoto wako Diamond kumpa faraja baba yake? Kwa Mama Dangote amechoka, ameona bora atoe ya moyoni kwamba mbona kila siku mtoto wangu, kwani hakuna wengine? Kuna mwanamke mmoja anaishi sijui Marekani huko, aliwahi kuonekana hapa Tanzania, akawa anafanya interview, anasema kwamba yeye ni mtoto wa baba Dangote na ndo mtoto wake wa kwanza. Sasa je, yule vipi? Kila siku mnahoji tu, oh Diamond, Diamond, yule vipi? Kama unakumbuka yule mwanamke alitrend kweli kweli, na aliwahi kuonekana na baba Diamond, wakafanya kabisa interview, akasema mimi ni dada yake na Diamond, mimi huyu ni baba yangu. Watu wanauliza, je, vipi msaada wa yule mwanamke? Lakini vipi kuhusiana na msaada wa Darleen? Kila siku mmekuwa tu mkimwandama Chibu Chibu. Kwa hiyo Mama Dangote amechoka, ameona kabisa mumkome mtoto wangu, kwa sababu kama kumpa anampa, anapompa sio lazima aje atangaze kwenye mitandao, nimempa baba yangu milioni 10, sijui nimemfanyia nini. Kwani kuna umuhimu wa kuwa anatangaza hivyo? Haina umuhimu. Kwa hiyo kwa mujibu wa mama yake anasema kwamba Chibu amekuwa akimsaidia baba yake, na mnataka msaidie kwa namna gani ili mjue kama anamsaidia baba yake? Lakini mbali na hilo, mpaka mbebe atembee naye ndo mjue anampenda.
Kiukweli imezua gumzo sana. Unaweza pia ukadrop comment yako katika hili ukatuambia unazungumziaje majibu haya Mama Dangote ambayo ameyatoa kwenda kwa shabiki baada ya shabiki kujichanganya na kupewa za uso kwamba ukome kuingilia familia za watu, kwa sababu kwa kile alichokiandika ni kama vile anamkanya kuendelea kuisemea vibaya familia yake kwamba mnadhani kwamba hatumsaidii au hamjali, lakini ukienda mbele ukirudi nyuma, mzazi pia alimtelekeza mtoto wake, kwa sababu wanasema kwamba mzazi huwa akosei, lakini ikawe funzo pia kwa wazazi wengine kutelekeza watoto wao, kwa sababu unapomtelekeza leo hujui kesho huyu mtoto wako atakuwa nani. Ndicho hicho kitu ambacho kimekuwa kikimtokea Mzee Abduli. Mzee Abduli amekuwa akifanya interview, analalamika sana, mara nyingi analalamika, anazungumza vitu ambavyo vinakuwa vinaumiza, lakini Diamond Platnumz amekuwa si mtu ambaye huwa anamzungumzia baba yake katika interview zake. Kwa hiyo katika haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend katika mitandao, kumbe hata familia pia wamekuwa wakiyaona. Kwa hiyo ndo hivyo inawaumiza, wameamua kujibu. Mama Dangote ameamua kufunguka kwamba ana watoto wengine. Kwa hiyo kuanzia leo watu ambao wamekuwa wakimshtumu Chibu kwenye mitandao, basi wawapelekee na watoto wake. Mweta mnamsema Dalini. Si mnamwona juzi kati kwenye 40 ya Dalini alikuwepo, basi mumseme Dalini amjali baba yake, sio kila siku Chibu Chibu. Drop comment yako katika hili alafu tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.